Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Rehema Rajabu, natokea Malamba Mawili.
Ndio.
Jamani, naomba muamini kweli Mungu yupo.
Amen.
Mimi tarehe 7 mwezi wa 4 nilikuwa siumwi kitu chochote. Nimelala, nimeamka. Asubuhi nikasema ningoja nimiminie mwanangu uji. Ile niiname nimiminie mwanangu uji, pale pale nikajikuta siwezi kusimama, siwezi kukaa. Nimelegea, nimevunjika mwili wote.
Ah.
Ninamwita mwenzangu, hebu njoo nisaidie. Ananiambia hapana, wewe si umetoka kuoga, mbona uko vizuri? Nikamwambia mwenzio ninaumwa. Anampigia simu mume wangu, anakuja. Kweli nikachukuliwa, nikapelekwa hospitali, napimwa, sina pressure, sina sukari. Daktari akaniambia kuwa bwana huyu hatuwezi kumlaza hapa kwa kuwa hakionekani kitu chochote. Basi nendeni tu mkanunue madawa ya kumchua. Nikawa nachukuliwa madawa, safari ya kwa waganga ikaendelea. Nimetumika mimi kwa waganga, usiku silali, makundi ya watu yananifuata, Mungu ndiye anayejua.
Ah. Usiku.
Kujisaidia nainuliwa, nawekwa kwenye ndoo. Nikilala naomba msaada nigeuzwe, kama ubavu unaniuma, wanakuja wananigeuza wadogo zangu. Basi ikaenda hiyo safari ya kwa waganga, nikasema baba, mimi nimechoka kwenda kwa waganga, nitaishi maisha haya, mwanangu nitamlea vipi?
Ah.
Basi mume wangu akasema, bwana, mimi nimesikia eti kuna Mwamposa rafiki yangu yuko Kawe, ameniambia kuna mafuta, hebu jaribu kutumia mafuta kidogo. Nikamwambia na wewe hivi vifuta mimi midawa yote ninotumia nipone kwa vifuta hivi? Basi nikachukua nikaanza kupaka mkono na mguu, akawa ananipaka mume wangu, naye pia akawa anajipaka kwa sababu alikuwa anasumbuliwa na jini mahaba, hatuelewani ndani ya nyumba, ni ugomvi kila siku.
Ah.
Basi akaanza kujipaka ile mafuta na mimi akawa ananipaka kwa kunichua.
Ah.
Huu mkono mnaouona jamani ulikuwa umejikunja kabisa huko hivi, umekunjwa kabisa.
Ulikuwa umejikunja.
Basi yale mafuta yakaanza kuninyosha mkono, yakaanza kuninyosha mguu, nikajistukia naweza kusimama. Nikaanza ile kutembea kama te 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 kama mtoto. Nikaweza tena naenda najisaidia chooni, sijisaidii tena kwenye ndoo.
Ah?
Basi mdogo wangu sasa wa mwisho akanambia, dada, mimi nakuja huko huko. Alikuwa anatokea Chalinze.
Akaja.
Nakuja huko huko, akaja, nakuja nikubebe twende huko. Basi nikawa naendelea tu na maombi ya hapa na ibada za hapa, naendelea nakula keki. Miguu ilikuwa inaniwasha, nikijikuna hapa kwenye nyayo uwasho unatokea juu ya utosi.
Ah.
Nilivyokuja kukanyaga mafuta, ile hali ikaniondoka hapa hapa, sikuwa na uwasho tena.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa, njoo hapa. Njoo. Nani mtenda miujiza? Hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Nataka uamini.
Heal me. I've used a lot of medicine.
Sema amen.
I want you to believe. Say amen.
Mama, ulipoanza kupaka mkono ulikuwaje?
Huu mkono ulikuwa umekunjwa kabisa, umekunjwa kabisa kama mtu unavyoona ni paralyze.
Ulikuwa umekunjaje? Ulikuwa umefanya hivi?
Na huu mguu huu, yani kila siwezi kunyanyuka baba, wala siwezi kukaa, ni kuinuliwa.
Huwezi kunyanyuka. Baada ya kupaka ukaanza kunyoka.
Na baada ya kupaka nikaanza kunyooka. Yale makundi ya watu waliokuwa wananifuata usiku yananifuata usiku jamani, nikilala nasema Mungu naomba kuche haraka nini niamke.
Walikuwa wanakufuataga usiku. Wanafanyaje usiku wakufuata?
Wananifuata, wananilisha vitu vya maajabu ajabu, na wananiambia sasa ndio umefikia mwisho wako wa dunia na hutaweza kuishi tena. Basi nikawa naogopa, lakini mume wangu akanipa moyo, akanambia usiogope, endelea kupaka mafuta. Mbona mimi nasikia watu wengi kwenye TV wanapona?
Yale makundi yameenda wapi sasa? Makundi yameenda wapi?
Yale makundi sasa siyaoni, baada ya kupaka yale mafuta siyaoni. Naota tu ananiambia kwani huyu dada sasa hivi anatumia kitu gani, mbona situmuelewi?
Watu gani wanasema?
Watu tu nawaona tu usiku, lakini kwenye ndoto Tokea hapo akasema tuachane naye huyu mtu.
Kwenye ndoto wanasema sasa hivi anatumia nini?
Mpaka hapo nalala kwa amani. Sasa juzi nikawa nafuatilia maombi ya saa 3, napika, nashangaa kuna paka anaogopa. Nikaangalia huyu paka anaogopa kitu gani? Nikaangalia hivi hapo nyumbani kwangu, paka nyumbani kwangu, naona kuna kitu anaogopa.
Paka wako. Paka ni wa kwako.
Sasa katika kuangalia nikakuta anaogopa mdudu. Baba ukiliona unaweza kasema huyu kipepeo wa aina gani, mbona mkubwa hivi? Nikaingia ndani nikachukua maji na mafuta nikamwagia yule mdudu. Baada ya kumwagia maji akawa anapuputika na mafuta akawa anapuputika, ni mkubwa wa ajabu. Basi nikasema nimesahau kuomba. Nikasema wewe mdudu, Kama ni wa Mungu mwenyewe aliyeniumba mimi, basi utainuka, hutakufa. Lakini kama ni mdudu wa nguvu za giza, utakauka hapa hapa na hutainuka. Kweli nikamwagia yale mafuta, yule mdudu akafa pale pale. Baba, asubuhi kumekucha, nikasema ngoja nimchome moto huyu mdudu ni mwangu. Kwanza nampasua hapasuki, na mkamwa na jalo hapasuki. Nikasema utaungua, nikamtumbukiza ndani ya moto, akaanza kuungua. Nikachukua mti mkubwa, nikamkamua yule mdudu tumbo lake. Jamani, kilichotokea hapo, yule mdudu ametoa shanga tupu nyekundu Kwenye tumbo lake hana kitu chochote zidi ya shanga.
Kwenye tumbo lake.
Yaani shanga nyekundu jamani, sio kama ninaongopa.
Shanga kabisa.
Shanga nyekundu tupu, ndio utumbo wake, ndio maini yake, ndio kila kitu chake. Nilikuwa siwezi kula, chakula hakipiti.
Kilikuwa hakipiti.
Hakipiti chakula baba, chakula hakipiti.
Shanga ndio hizo.
Shanga ndio zile pale. Ni shanga kabisa, tena ni shanga kubwa kubwa.
Shanga kubwa kubwa nyekundu.
Shanga nyekundu tupu, hamna shanga nyeusi, hakuna shanga nyeupe, hakuna shanga, ni shanga tupu nyekundu ndio limehifadhi tumbo lake. Nikasema Mungu, Hamna utumbo baba, hamna utumbo, hamna maini.
hakuna utumbo.
Ninavyokuambia, hamna kitu chochote.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sasa nataka muelewe mambo yanavyofanyika.
I want you to understand how things are being done.
Kila vitu vya giza vitakuwa wazi na kuharibiwa.
Everything of darkness will be revealed and being destroyed.
Unaweza ulikuwa uli kipepeo ndio huyo.
Ndio anaona pale ulipo.
Wewe unaona nje ni kipepeo na alikuwa mzima.
Tena yule kipepeo usimuone kuwa ni kipepeo jamani. Alivyokuwa hajapigwa picha yuko live hivi. Ni ana mabawa ya kuku, ana upanga hapa wa jogoo, huku nyuma ana manyoya. Lakini ana mabawa kabisa ya kuku. Na
Mmeo yuko wapi sasa?
Mume wangu yuko pale.
Mwambie hani njoo.
Hani njoo. Na mdogo wangu pia ndio alinisupport.
Njoo mume wako. Haya. Haya. Baba, umefurahi?
Nafurahi sana.
Mkeo anasema ameteseka sana.
Huyo ndio mdudu nilomkuta usiku anapopatika nyumbani.
Baada ya kumkamua anatoa shanga.
Baada nikamwacha usiku amelala, nikasema kama ni mdudu wa Mwenyezi Mungu utakimbia na haya mafuta ya upako. Lakini kama ni mdudu wa kutumwa utabaki, nitakutumbua asubuhi tuone utumbo wako.
Mkamtumbua anatoa ushanga.
Kampasua na nyundo nikakuta shanga tupu, ndo kama mnavyoziona hivi hapa.
Hakuna utumbo, hakuna maini.
Pia kuna jambo lingine, kuna nyumbani amekuja mdogo wangu huyu hapa, alimwagia maji mle ndani sehemu ambayo yeye anatakiwa aende akalale. Kwenda pale yule baba ameondoka saa 8 za usiku, ameacha mlango wazi na mfuko wake wa uganga.
Hajarudi.
Hajarudi mpaka leo. Yule mganga ameacha fuko lake la uganga, kwa sababu siku hiyo nilitoka hapa kwenye upako.
Alikuja kwa ajili ya nini?
Alikuja kwanza
Alisema nimekuja kutembea. Mnafahamiana naye?
pale nyumbani tulikuwa na tatizo kwamba usiku kuna vitu vya kutisha, tunasumbuliwa. Sasa baba alikuwa anaita waganga kama vile ni kinga kuweka pale nyumbani. Baada mimi kuja huku kuhusu mambo ya upahe, saa 3 nimefika Chalinze, nilikuwa nimetokea kwenye madhabahu hii.
Ulipomwagia mafuta yale ukamwaga maji.
Nilipofika pale yule mzee ndo alikuwa nimemkuta barazani. Umeona, akamwambia baba, naomba nilale kwa leo, kesho na safari ya kwenda Tanga. Basi baba akamwandalia chumba chake cha kulala, nikasema subiri sasa, wewe kama wewe ni mganga wa heri, leo hutolala humu ndani. Nikaenda nikamwaga mafuta baba kwenye kitanda, kwenye godoro, nikamwagia kote maji na mafuta.
Ukamwaga maji.
Aliondoka yule baba saa 8 za usiku, mlango akatuachia wazi na hajarudi, na fuko lake la uganga ameliacha.
Mpaka mfuko wa uganga ameusahau.
Ameuacha. Akapiga simu apokei, akapiga simu apokei, mwisho akazima simu kabisa.
Uwe na amani.